Mimi naitwa Dr. David Msuya. Nimewaita tena leo kwa ajili ya kuzungumzia kupitia wafadhili wetu. Tayari wameingiza tena fedha shilingi milioni 300 kwa ajili ya vijana 250 hapa chuoni kwetu, chuo cha ufundi Furahika Education Center ya VETA Buguruni Marapa. Lakini pia tunawataka wazazi wawalete watoto wengi, kwa sababu chuo kinafadhiliwa na wafadhili mbalimbali wanaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo kuna ofa elimu bure, hakuna ada yoyote zaidi ya mzazi anagharimia vifaa tu vya kujifunzia darasani shilingi 50,000. Hatuchukui ada chuoni kwetu. Vifaa vile ni kwa ajili ya yeye mtoto anaposoma. Kama hivyo unaona watu wanashona, kuna vinguo fulani wanavinunua wao kwa ajili ya kujifunzia. Sisi kama sisi, jukumu letu kuwafundisha hawa watoto na waweze kuyafikia malengo yao na ndoto zao. Lakini pia kila mwanafunzi anayesoma tunajitahidi kupanua uwigo wa soko la ajira kwa ajili ya kuwatafutia kazi. Kwa hiyo tumejipanga kuwatafutia kazi kila mtoto ambaye anasoma hapa chuo cha ufundi VETA Furahika Education. Badala ya kukaa tu nyumbani wakajiingiza kwenye makundi mabaya. Kumekuwa na dhana potofu baadhi ya wazazi kutaka kuwatumia watoto waende kwenye mambo ya ngono, waende kuuza ndizi asubuhi, badala ya kuwapa ufani inayoweza kuwasaidia watoto wakati wao hawapo. Wakati huo ule ujuzi ambao wanaopata vyuoni utaweza kuwasaidia. Kitu tumeanzisha masomo ya sayansi hapa, uzalishaji wa maji, ambayo tunategemea mwezi huu wa 10 tutaanza kozi ya kisayansi, namna gani tunaweza kuzalisha maji yakawa bora kabisa endapo tutampendeza Mungu mwezi huu wa 10. Kwa hiyo tuna programu nyingi za kisayansi kwa wataalamu wa sayansi tutakuwa nao wa kutosha ili kukuza fani hii ya ujuzi kwa vijana waliomaliza form 4 na wale wa darasa la 7 wamekosa fursa kuendelea kwenda kwenye vyuo vingine ambao wako tu majumbani. Sisi tunawahitaji watu hao. La tatu, tumeanzisha programu ya mwaka mmoja, miaka miwili na masomo ya ngazi ya diploma bure. Ukiingia tu kwenye mtandao unabonyeza ile linki na unaweza kusoma hata ukiwa nje ya nchi. Unaweza kusoma ukiwa kazini kama mfumo wa chuo kikuu huria. Unabonyeza ile linki, unajiunga, unajisajili, unasoma hata ukiwa Iringa, ukiwa Mbeya, ukiwa Marekani online kama ilivyo chuo kikuu huria. Na sisi programu yetu tumeanza ili kuwafikia vijana wengi mpaka kufanya engineering, uchoraji wa ramani za nyumba za majengo zote tunazifundisha sasa hivi huko online mtandaoni. Kwa hiyo tumewaita kuwajulisha hayo. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita, Rais Samia, namna anavyoyaweka vizuri mashirika, namna anavyoya control mashirika, namna anavyoyaunganisha mashirika. Lakini hii inafanya hata wadau wetu kule nje waendelee kuipenda Tanzania kwa sababu hawabanwi na kitu chochote. Wafadhili wako huru kutoa chochote walichonacho na jinsi serikali inavyoshirikiana na mashirika mbalimbali. Lakini hapa nishukuru pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii kupitia kamishna wa wizara hii, kamishna wa watoto Wizara ya Maendeleo ya Jamii, namna gani anaendelea kujitoa na kutoa elimu kuhusu vijana kujiingiza kwenye fani mbalimbali ikiwemo watoto wa kike kwa sababu yeye amekuwa msaada sana hapa chuoni Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Lakini tunamshukuru na Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii namna gani anasukuma watu. Sisi hapa chuoni tuna programu ile ya vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi, tunawatambua kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi na Rais Samia Dr. Tunamshukuru sana, tunampongeza sana namna baadhi ya watendaji waliopo kwenye hizo wizara zinatambua mchango wa mashirika hapa Tanzania. Kwa hiyo tumeona tuwajulishe hayo. Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Tunasajili sasa watoto hadi tarehe 15 ya mwezi wa 9, dirisha la usajili litafungwa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi.
Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.